Msikilizaji wangu, nakusalimia jioni ya leo. Kwa majina yangu naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Somo letu siku ya leo inatoka katika kitabu ya Matthew chapter number, Luke chapter number 11. Nataka kuongelesha kuhusu the Our Lord's Prayer. Mara mingi wakati tunaomba lile ombi tunafanya kama recitement, tunalirudia tu kama poetry bila kujua the understanding thereof. Na unaposoma hapo juu utaona kwamba wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu wakaambia Yesu, wanafunzi wa Yohana wanajua kuomba, lakini tungetaka pia utufundishe namna ya kuomba. Kwa hivyo hii si maandishi tu iliandikwa katika Biblia, bali Yesu mwenyewe alipatiana mwelekeo ya vile mtu anapaswa kuomba. Na mara mingi wakati tunaomba tunakosa kuweka maanani, tunaweza kuweka kuchukua the main points kutoka hii ombi la Yesu, the directive of the prayer ile Yesu aliweza kupeana wanafunzi wake, na tunaomba tuweze kuomba. Na Biblia inasema kwamba unaposoma pale inasema kwamba wakati unaomba, Yesu akasema hivi, mwe mnaomba namna hii: Our Father thou art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come and thy will be done. Nataka tuanzie hapo. Wakati wote mfalme wa Mungu unashuka katika maisha ya mtu, Biblia inasema kwamba will ya Mungu ndio inapasa kutendeka. Hiyo ni kusema kwamba mara mingi wakati tunaomba, kuna wakati will yako inakosa kutendeka. Wewe mwenyewe unatia maanani will yako, lakini baada ya kutia will ya Mungu, ile ambayo ndio the final thing, the final authority, ile mambo ambayo Mungu mwenyewe ndiye amepanga itendeke. Kwa hivyo unasukuma mambo yale ambayo haifai kusukumwa, na unatia maanani mapenzi yako, unasukuma kusudi lako, ajenda zako, na unaweka ajenda ya Mungu nyuma, kwa sababu wewe ndio unataka mapenzi yako itendeke. Lakini pia nasema kwamba wakati unaomba hiyo ombi, nasema kwamba ufalme wa Mungu unapokuja, mapenzi yako haina wewe mwenyewe kama binafsi hauna kanuni tena, hauna nguvu tena, hauna uamuzi tena. Uamuzi wote ni wa Bwana. Na Biblia inasema kwamba Mungu unatuwaza vyema kila wakati, anatuwaza vyema usiku na mchana. Na unaona kwamba watu wengi sana wamemess up their life kwa sababu hawataki mapenzi ya Mungu itendeke, bali wanataka mapenzi yao iweze kutendeka. Kwa hivyo hii ombi Yesu alipeana, Our Lord's Prayer, inakosa meaning katika maisha ya mtu. Watu wengi wameingia katika vitu mbalimbali, wamejikuta katika vita mbalimbali kwa sababu wameingia katika maombi yao, hawataki Mungu aweze kuchukua ushukani. Na hiyo ni kusema kwamba wakati unaingia katika maombi, unafaa kuachilia Mungu atake over, Mungu atake over katika maishani mwako, ili kutoka mahali pale Mungu aweze kukuongoza na kukuelekeza. Na ndio kwamba kuna watu wameomba miaka mingi sana, lakini maombi yao haijibiki. Maombi yao imekuwa shinda kwa sababu hawaombi kadri na mapenzi ya Bwana, bali wanaomba kadiri na mapenzi yao. Nimekwambia naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Kwa chini ya mafuta Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Tuko na conference ya vijana ambayo inaanza Wednesday hii kuanzia jioni, arrival ni Wednesday, alafu itakuisha Sunday afternoon with a big revival. Tumekualika mahali pale, kwa unaweza kuja pale utapata kufundishwa. Tuko na mambo ambayo utafundisha mahali pale, career development, mambo ya kiroho, mambo ya impartation of the Holy Spirit, na itakuwa conference ambayo ni ya maana. Kwa hivyo nataka tuangalie katika hiyo hali ya mapenzi ya Mungu kutendeka katika maisha ya mtu. Unaposoma maandiko vizuri ambayo tunaweza kuchimbua sahihi, utaona kwamba mara mingi wale watu ambao walikosa kufuata mapenzi ya Mungu walijiletea shinda katika maisha, hata katika maisha ya kawaida, katika maisha ya kiroho, maisha katika ndoa zao. Naona kwamba walisambaratisha maisha yao kabisa, au walitake a delay katika maisha yao. Tutaangalia case study moja, mtu mmoja ambaye anaitwa Peter, na tutasoma kitabu ya Acts chapter number 11, 10 from verse number 9 to verse number 15. I've just quoted the scripture. Inasema kwamba siku moja Peter alikuwa anaenda kwa maombi, na alikuwa mahali pale, that is Acts chapter number 10 from verse number 9. Alipokuwa kwa maombi, Biblia inasema kwamba Peter akiomba mahali pale akaona maono, na ile maono aliona maono ambapo alipeletewa kama kitambaa kikombe kimejaa reptiles, kimejaa ile vitu ambao haikukuwa inakuliwa, na ikashuka mara ya kwanza. Na Petro akasema kwamba mimi sifai Kukula chakula hii kama kwa sababu tradition yetu haituruhusu. Baada ya kuomba tena akasikia kausingizi tena, akaona ile maono tena, na maana ya tatu akaona ile maono tena, akasema kwamba chakula aina hii mimi siwezi kukula, kwa sababu Peter alikuwa ndani ya maombi, lakini Mungu akataka kumuonyesha maono ya kwamba ile tradition alikuwa nayo ndani ya maisha yake iweze kuondoka. Na Biblia inasema kwamba katika ile hali alipokuwa anashuka, ndiye akapatana na Kornelio, akaambia kwamba akaona malaika wa Mungu akamtembelea na akaambia kwamba kuna watu wako pale chini. Aliposhuka mahali pale alikuta Kornelio ambaye hakuwa Myahudi, alikuwa Mgentile, alikuwa mtu wa mataifa. Na kutoka mahali pale malaika wa Mungu akasema kwamba uhudumie huyu mtu ili aweze kupokea roho wokovu na Roho Mtakatifu wa Bwana. Na kwa hivyo kuanzia wakati ule maisha ya Petero ikabadilika, wazo lake likabadilika, vile alikuwa amepanga mambo, kwa maana alikuwa mtu very traditional, akaweza kubadilika, kwa maana alikuwa ameamini ya kwamba isipokuwa mtu ni Myahudi na mtu aweze kutahiri, hakuna vile mtu anaweza ingia katika ufalme wa Bwana. Na kile kimefunga watu wengi sana, hata katika vijana, katika wamama, katika hata maisha ya kawaida, ni kwa sababu wale watu ambao tunahudumia siku hizi kuna utraditional mwingi wamekamata katika maishani mwao, kama vile Petero alikuwa amekamata ile tradition na maisha yake ikawa maisha ambayo si maisha mazuri, kwa sababu alizingatia tradition ya Wayahudi. Lakini kuanzia dakika ile, wakati malaika wa Mungu alikuja akamwambia kwamba hata Gentiles, watu wa mataifa wanakubali Yesu, kuanzia mahali pale akili yake ikapanuka, ikafunguka, na tunaona kwamba akaenda katika Jerusalem, akaambia kwamba vile Mungu amefanya, hata wale ambao ni wa mataifa wamejazwa Roho Mtakatifu. Na kuanzia wakati ule thinking ya Petero ikabadilika. Now when it comes to the basics now application in our day-to-day life, utaona kwamba kuna watu wengi sana kama vile nimekoti pale kitabu ya Luke chapter number 11, inasema kuhusu the Lord's Prayer. Alisema kwamba when the kingdom of God comes down, mapenzi yako yote unafaa kuweka chini, alafu mapenzi ya Mungu ina take over. There are many people ambao wamekuja katika ofisini mwangu, wanasema kwamba nilikuwa nimeolewa na Mjaluo, lakini mimi ni Mkikuyu. Lakini after some time nikarealize ya kwamba sisi Wajaluo na Wakikuyu hatuoani. Na katika ile harakati ye mwenyewe akavunja mapenzi ya Mungu. Kwa maana toka mwanzo Biblia inasema kwamba before the foundation of the earth God knew you. Kwa hivyo Mungu alikuwa amejua kwamba utaoa Mjaluo au utaoa na Mjaluo. Lakini kwa sababu ya ukabila ya Ukikuyu na kabila ya Ujaluo, na kwamba wewe ninyi mnaharibu mapenzi ya Mungu, kwa maana Mungu alikuwa amepanga uolewe na Mjaluo au uolewe uwe Mjaluo au uolewe Mkalenjin au uolewe Mkamba, lakini wewe ni Mkamba unataka kuolewa na Mkamba. Hiyo ni mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu je, inafanya namna gani? Na hapo ndio Petero aliweza kutembea na malaika ili aweze kuondolewa ule utradition wake wa Kiyahudi, ina Mungu apate nafasi. Kuna watu wameolewa na the wrong husband kwa sababu hawakusikia mapenzi ya Mungu, lakini waliangalia tradition ya kwao. Kwetu watu wanasema namna gani? Na hata sasa kuna wazazi wengi sana wameharibu ndoa za watoto wao, ni kwa sababu ndani ya moyo wa mzazi sema kwamba mimi sitaki kuletewa Mkikuyu katika boma langu kwa sababu ya mzazi. Lakini sasa mzazi amefanya kijana yake au msichana wake aolewe na mtu different, na ile ndoa inakuwa inasambaratika, si kwa sababu kijana kona shida au mzazi, msichana kona shida, lakini ile imani ya mzazi haiandamani na mapenzi ya Mungu. Ndio Biblia inasema kwamba wakati ufalme wa Mungu unashuka chini ya maisha ya mtu, kuanzia mahali pale maisha yule mtu inafaa kubadilika, unafaa kuwa na different thinking, kwa sababu kule mbinguni hakuna horodha ya Mjaluo, Mkikuyu, Mkalenjin au mwana mwingine. Alafu kuna tabia zingine watu wanakuanga nazo zile ambao zimefunga watu, na hiyo ni kitu ambayo inafaa kushughulikiwa, kwa sababu kuna tradition ambapo kulingana na utaratibu wa kibibilia haina value. Ndio Paulo akasema kwamba wakati alikuja kuhubiri hapa duniani aliambia kwamba si lazima mtu atahiri ili aweze kuingia mbinguni, lakini the early church, the disciples of Jesus walikuwa wamezingatia kwamba ili mtu aweze kuingia mbinguni lazima kuwe aweze kutahiri physically mwanaume ili aweze kuingia. Lakini wakati Paulo alikuja akasema kwamba ule kule kutahiri kwa kweli ni kutahiri kwa moyo. Ndio na kwamba sasa mapenzi ya Mungu inapokuja kutendeka, kuna vitu unafaa kuweka chini ili Mungu apate nafasi ya kuundia maisha yako. There are many curses ambayo tumejiletea katika maishani mwetu kwa sababu ya kufuata utamaduni wa watu, utamaduni wa kidunia ule ambao huandamani na mapenzi kamilifu ya Bwana. Kuna mtu mmoja katika Biblia jina lake anaitwa Naaman. Alipoenda kuombewa in the book of Second Kings chapter number 5, utaona kwamba alina utamaduni wake na vile alikuwa amewaza, na alipofika alipokaribia nyumba ya Elisha, alifikiria sema kwamba alifikiria kwamba Elisha atatoka nje anyoshe mkono wake juu yake na ile leprosy, ile ukoma ulikuwa juu yake uondoke. Lakini Elisha hakufanya hayo mambo yote. Yeye alisema kwamba enda umwambie akaoge katika mto Jordan.
Ndani ya maisha yake alisema kwamba hii ndio nilikuwa nimekujia, ya kwa sababu alikuwa na preconceived mind, alikuwa amepanga ndani ya akili zake vile mambo itatendeka. Na mara mingi tunaweza kufunga siku 40, siku 30, siku 21, tunatoa sacrifice, lakini mambo yale yote tunaingia into au inatuongoza, atuingizi Mungu katika ile mpangilio. Na hapo ndio kwamba mtu ameomba anasema kwamba hakuna Mungu. Someone came to my office na akasema kwamba yeye anachukia Mungu sana kwa sababu amekuwa akiomba na Mungu ajibu maombi. Nikamuuliza, na wewe je, mapenzi ya Mungu yale ambao unazingatia iko namna gani? The will of God katika maishani mwake. Ule hakutaka kusikia mapenzi ya Mungu, yeye alikuwa anataka kujua kwamba mimi yale ambayo nimepanga kufanya ndio hayo. Nataka kusema hivi kanisa ambao nasikia siku ya leo, utakatifu wa Mungu hautapunguka. Mungu atakaa yule yule leo, jana na hata milele, hapunguki. He is yesterday, today and forevermore. Na ndio unaona kwamba kuna umuhimu wawe kuzingatia Mungu. Biblia inasema kwamba wakati mfalme wa Mungu umeshuka, mapenzi ya Mungu inafaa kukubali nafasi aingilie. Biblia inasema kwamba wakati wawili au watatu wataomba hapa duniani, naye mbingu itapiga muhuri. Kwa hivyo wakati wote mnaingia katika hali ya kuomba, ni vyema kujiuliza kwamba hilo jambo naombea ni mapenzi ya Mungu. Pengine umeuliza na mtu katika maishani mwako, na yule mtu ulimkataa kwa sababu hana pesa. Kwa hivyo basement yako ya ndoa lako ulikuwa umebase on pesa, lakini unajua kwamba mtu anaweza kuwa maskini leo na kesho awe tajiri. Nakumbuka kwamba ule msichana wangu niliuliza akiwa kwanza, msichana ambao nilikuwa nataka kuwa akiwa kwanza, aliangalia mimi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya watchman, na akanikataa kwa sababu yeye aliangalia hali vile nilivyokuwa. Alafu akaenda akaona na mtu alikuwa na ukimwi na akakufa kwa sababu alijiletea shida kuangalia vile hali ilivyokuwa. Hiyo kazi kama miaka kidogo, na Mungu akanipromote ikawa mtu mkubwa. Kwa hivyo kuna hali unafaa kuangalia, ni mapenzi ya Mungu unafanya au ni mapenzi yako ambayo unafanya. Ndio maandiko inasema kwamba in the book of Lamentation chapter number 5 inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi na sasa hawamo. Our father sinned and therefore they are no more, but their iniquities, uovu wao ambao umetufunga. Na Biblia inasema kwamba wale ambao tunafaa kutawala ndio wanatutawala. Kuna maneno mzazi wakati anakufa anaongeleanga, anasema kwamba hii shamba yangu itauzwa, hii shamba yangu itakuwa ya fulani. Mambo unaongea maneno ambao wakati yule mzazi anakufa inafunga ile jamii miaka na miaka. Na kwa hivyo yale maneno inaletea watoto wako shida na hata uzao wa nne, kwa sababu kuna maneno uliongea na ukaweza kukufa, na ile maneno ingali ina halt au inasukuma ile jamii, inaribu ile jamii. Hata katika huduma unaona kwamba bishop ile huduma anaongea maneno ya kuleta limitation katika maishani mwake. Kuna mambo ambayo unaweza ongea katika maishani mwako ikuletee limitation, na ile limitation itakulimiti wewe, ilimiti watoto wako, ilimiti wajukuu wako. Ni kwa sababu yale maneno uliongea bila kuwa na hekima ya kutosha ya kiungu. Na hapo ndio siku nataka nimwambia kwamba wewe kama mzazi unapoendelea kuzeeka ni vyema kuachilia mambo. Watu wengine unaposoma kitabu ya Genesis wanakuwa na vita ndani ya mioyo yao. Unaona Biblia inasema kwamba wakati the book of Genesis 27, wakati Esau alizeeka na ikafika wakati wa kugawa mali yake kwa urithi wake kwa Isaac kwa Esau, bibi yake Rebeka alikasirika Isaac, na akasema kwamba singetaka Esau aweze kupoa mali. Na wakati Esau alirealize ya kwamba utajiri wake umeenda na ndugu yake Jacob, alipapas katika moyoni mwake na akasema kwamba nitahakikisha ndugu yangu atakufa. Alisema hivi, nangojea babangu akufe, baada ya kukufa nami nitahakikisha kwamba Jacob nimemuua. Na kuna watu wengi sana katika maisha hii na ile karne ambayo tunaishi katika familia, utakuta kwamba watu wako na bitterness katika maisha. Uko na bitterness kubwa ndani ya moyo wako kuhusu your brother, kuhusu your sister, kwa sababu ile mali ambao baba yenu anaacha au atakuja kuacha, au unaangalia unaona kwamba ni kama kwamba your father amekusideline au your mother amekusideline, na ndani ya moyo wako umepanga kwamba wakati atakufa hapo ndipo utashukisha shinda kubwa. And that's why there are so many cases. Matajiri wa dunia hii tumeona kwamba katika magazeti, baada ya kukufa, kesi baada ya kesi, watoto wanaanza kupigania utajiri ule ambao baba yake angeweza kuweka wazi kabla ya kuondoka. Anaachia watoto wake shida, na wale watoto wa jamii lake linakuwa na bitterness katika maisha, wakingojea baba yake akufe au mama akufe, waanzane makesi katika kesi zetu, wanaanza kupelekana makesi, wengine wananyang'anyana, wengine wanauana. Ni kwa sababu wao ni kama Esau. Esau alisema kwamba nangojea babangu akufe, na immediately akikufa nujua kwamba mambo itaharibika. Alikuwa ameapa kuwa Jacob, na akasema kwamba immediately Jacob atakufa, kuanzia mahali pale Esau amekufa, Esau atakufa, Isaac atakufa, nitahakikisha kwamba Jacob nimemuua. Kuna vitu umepanga katika moyoni mwako, yale mambo ambayo si mapenzi ya Mungu kae mahali pale, na wewe umepanga jama ya kuweza kuondoa au kuua ndugu yako. Esau wakati alikaribia babake Isaac alimwambia namna hii, wakati utachoka na hiyo hali, when you shall become restless katika ile jambo ambayo umepanga, aliambiwa kwamba utajifungua ile nila juu ya brother yako Esau na utamtawala. Na tunaona kwamba Esau ile bitterness ilikuwa ndani mwake akaweza kuiondoa, na with the time akawa mtu wa maana, akaondoka katika ile hali, aka cleanse moyo wake na akaenda nchi ya mbali. Na tunaona kwamba alitajirika hata kuliko ndugu yake Jacob kwa sababu aliachilia mambo. Kuna mambo kwa sababu wewe umeokoka, umemkubali Yesu, unafaa kuachilia ili mapenzi ya Mungu itendeke. Kwa hivyo Esau alipokaribia babake Isaka na akakuta kwamba utajiri wake wote umechukuliwa, umeshaondoka na Jacobo. Yakobo hakupata amani. Wewe ambao ni firstborn katika familia au kuna uwezo katika familia, umenyang'anya watu mali yao ili uweze kujifaidi. Hiyo mali haitakupatia faida, my brother, my sister. Afadhali ugawanye kwa usawa hilo mali pamoja na ndugu zako, ili usiletee laana watoto wako na wajukuu wako mpaka uzao wa nne. Tunaona kwamba wakati Esau aliambiwa kwamba na baba yake, akiachilia ile mali, akiachilia yale mambo ilikuwa ndani ya moyo wake, akikubali ufalme wa Mungu utawale katika maishani mwake, aache mambo ya mauaji katika maishani mwake, aliambiwa kwamba basi na utabarikiwa na utajiondoa katika ile nila. Kuna nila mingi tumejitia katika maishani mwetu kwa sababu ya kutokutii Mungu. Kuna nila kadha wa kadha imekuja katika maishani mwetu kwa sababu hatutaki mapenzi ya Mungu katika maishani mwetu. Hatutaki Roho Mtakatifu atuzungumzie, atubadilishie mioyo ingine, tuwe na roho ingine nyororo kama nyama, roho ambayo inasikia Mungu. Na tunaona kwamba the case stand ya mtu wa Mungu ambaye anaitwa Esau, alipokubali maneno ya baba yake, alitoka kwa pale ambapo alikuwa, ile hasira ilikuwa ndani mwake akaiondoa. Na tunaona kwamba ndugu yake baada ya miaka 20 Jacob akaenda kumtafuta akiwa na kondoo mingi, akiwa na ngamia mingi, na akahandova utajiri wa miaka 20 kwa sababu Esau alikubali moyo wake usikwishe anga. Esau alikubali maneno ya babake Isaka na akatajirika zaidi. Ndugu yake alipomkuja alisema hivi, Esau, uso wako unakaa kama uso wa Bwana. Ni kwa sababu wakati umefanya mapenzi ya Mungu katika maishani mwako, maisha yako inabadilika, mwili wako unabadilika, akili zako zinabadilika, unakuwa mtu tofauti. Na tunaona kwamba Jacob akiangalia Esau akasema kwamba wewe ni kama uso wako ni kama uso wa Bwana. Alipompatia mali Jacob kwa Esau, Esau alisema kwamba ndugu yangu, I'm so rich, I don't need your wealth. Hiyo ni kusema kanisa la Bwana, wakati umekubali mapenzi ya Mungu itendeke, jambo la kwanza, history yako inabadilika. Jambo la pili, unaweka misingi ambao watoto wako watakuja kulia katika uzeeni mwao. Ni kwa sababu na kwamba kuna mambo wazazi wameweka, wameongea maneno na pengine hata wewe hujui. Hata kuna wengine si kuongea tu, ndani ya mioyo wanaombanga kimoyomoyo, wanasema kwamba sikitaka msichana wangu alewe na Mjaluo, aolewe na Mkabila, ningetaka ikiwa mimi ni Mkisii awe Mkisii, mimi Mkamba awe Mkamba. Lakini ujua kwamba mtoto anapozaliwa yeye ni kama zile mbegu Yesu alisema kwamba mpanzi alisitupa. Na kwa hivyo mtoto anapozaliwa anatupangwa na Mungu, anayesangukia Mswahili, asangukie mtu kutoka Amerika au kujia akuletee msungu, kwa sababu wakati mtu ameokoka sisi tunakuwa damu moja. Kule mbinguni hakuna kabila, there is no race. Sisi ni watu wa kabila moja, kabila la Kristo. Lakini kwa sababu ya misingi na kutokubali mapenzi ya Mungu itendeke, hata ikiwa Roho Mtakatifu na kunenea, wewe mwenyewe kuna msimamo wako, na ule msimamo si wa kiungu. Ule msimamo ni msimamo ambao hauandamani kabisa kabisa na mapenzi ya Bwana. Alafu unajiletea shinda, unajiletea tabu, na unaanza kuhangaika maisha yako yote, unaachia jamii yako laana. Ndio maana maandiko inasema kwamba watumishi wanatembea na farasi na matajiri wanatembea kwa miguu. Ni kwa sababu kuna maneno uliacha, kuna mambo unawazawaza. Siku ningetaka ubadilishe moyo wako kama vile Esau alibadilika moyo wake, akaweka mambo chini ili maisha yako yapate kubadilika. Unaona kwamba wakati Mungu aliita Abraham, ukiangalia unaona kwamba aliachanisha Abraham kabisa na babake Tera, na akaambia kwamba never go back to Tera. In other words, aliweka boundary kubwa sana katikati yake Abraham na Tera. Ni kwa sababu Tera, wakati Mungu alimuita, kuna vitu alikataa kuachilia. Yeye ndiye alikuwa aitwa mtu wa kwanza kutoka Ur aende katika mji wa Canaan, the promised land, lakini kuna maneno Tera babake Abraham alikataa kuachilia, na tunaona kwamba alipofika Canaan alikwama. Unapokataa ufalme wa Mungu fanya kazi katika maishani mwako, hautatoboa katika maisha, utakwama pahali fulani na maisha yako itakuwa katika taabani, utakuwa na shida katika maishani mwako, na hiyo shida utakuletea Tabu kwako na kwa watoto wako. Tera alikuama katika Haran. Kuna watu wengi sana wamekwama kwa sababu ya mambo ambao wamefanya. Kuna wazazi wamekwamisha watoto wao. Unasema kwamba msichana wangu hawezi leta dawari kwa maana yule wa kwanza hajaleta dawari, yule wa pili hajaleta dawari. Kwa hivyo wewe utakufa na shida, na kuna mtoto wako mmoja tajiri angekuletea, ameoa msichana wako, angekuletea mali uishi comfortable life, lakini kwa sababu kuna wengine hawajiwezi hapo mbele yake na hawajaleta mali, kwa hivyo wewe unakufa ukiangalia macho mali yako na macho. Kuna baraka ziko mahali pale, lakini tradition ambayo ziliwekwa miaka iliyopita na watu ambao hawakuwemo walikufa na wakaondoka, wakatuachia shida ambayo inatukuna mpaka wakati huu. Siku nataka nikwambie, siku ya msikilizaji, jioni ya leo, kuna mambo unafaa kuacha, kama vile Petero alikuwa ameapa kamwe kamwe hawezi ungana pamoja, hawezi ingiliana pamoja na watu wa mataifa, lakini wakati Paulo alikuja, ile tradition aliweza kuivunja. Kuna mambo katika maishani mwako unafaa kuivunja ili wakati zeeka usiletee watoto wako shida. Kuna Wakristo wameokoka, lakini mambo ya tribal hainyo katika maishani mwao. Una kwamba mtu asema kwamba mtoto wangu hawezi kuwa Mjaluo, humwambii, lakini ukiletea Mjaluo unaharibu ndoa ya mtoto wako, unaharibu ndoa ya kijana yako. Unasikia kwamba mtu Mkikuyu hawezi kata kabila lingine kija katika jamii lake, lakini mapenzi ya Mungu je ni gani? Mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni gani? Na Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unapokuja, jambo la kwanza, your will is done away with and then the will of God takes over. This wonderful morning, nataka kusema ya kwamba kuna evening, nataka nikwambia kwamba kuna mambo imefunga katika maishani mwako. Mengi ingine hata itokani na wewe, itokana na wazazi wako, wazazi wako huko nyuma waliweka mikakati ambayo mpaka sasa inaendelea kukura. Kuna watu moja katika kitabu ya Jeremiah wanaitwa the kabila la Rechabites. The Rechabites, hao watu baba zao waliweka laana na wakasema kwamba wasije wakajenga nyumba, wanaishi kwa tent. Na tunaona kwamba hiyo maneno baba waliweka, hata ilikuwa walikuwa na Mungu, walikuwa maskini kwa sababu waliwekwa mipaka, wasikae kwa nyumba porch houses, majumba mazuri. Walisema kwamba miaka yenu yote mtakaa, hamtakunywa divai, hamtajenga majumba mazuri, mtakuwa mnahamahama. Na wale watu wakazingatia yale maneno na jamaa akasema kwamba kwa sababu mmezingatia tabia za baba yenu, nami hakutakosa mchungaji katika maishani, lakini mchungaji maskini. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kuna inafaa kushughulikiwa, na hiyo ndio inafaa kuona mchungaji ambaye anajua namna ya kuvunja mila za watu katika hali ya kutoa sadaka, katika hali ya kuwa advised, ili maisha yako iwe sawa in Jesus name. Mara nyingi kwamba watu wengine wanaona msichana anasalia kwa nyumbani, baada ya kusalia nyumbani nasikia kwamba ule mtoto akioleka, kuna mambo inafanywa. Kuna mambo inafanywa ili yule mtoto kule ataenda na mama yake asipate laana. Some things ambao tunafanyanga ni za kujiwekea mizigo mikubwa kuliko ile ambayo ilikuwa imebaki pale mbeleni. Nataka niseme hivi, kuna mambo tunafaa kudeal nayo. Kuna mambo tunafaa kudeal nayo, kuna mambo tunafaa kudeal nayo ili Mungu aweze kupata nafasi. Kuna vifungo tumejifunga kama wazazi, kuna vifungo tumejifunga kama wachungaji. Unaona kwamba umefunga washirika wako ambao unafaa kufundishwa mambo mengine iweze kuondoa katika maishani mwao ili wale watu pate kubarikiwa. Na hiyo mikakati imewekwa na wazazi wetu itatuletea shinda miaka na miaka, itafanya kanisa isinje ikasonga mbele. Hata kuna mikakati ya kiroho, unaona kwamba umeambiwa kwamba kama unaambiwa kwamba lazima ufunge kitambaa. Hiyo kanisa sasa ni mzuri na kitambaa si kibaya, lakini sasa unajua kwamba ikiwa hujaitwa katika ile mambo ile imani itakuja kuletea shida. Kwa hivyo kuna freedom unafaa kuangalia wakati unaangalia maandiko, unaangalia maandiko holistically. Kwa nini Paulo alisema watu wafunge vitambaa? Na historically katika Biblia, Bible tradition inasema hivi, inasema kwamba wakati Paulo alikuwa anahubiri kulikuwa na makahaba wengi sana. Na kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wanafunga vitambaa walikuwa wanaambiwa namna hii, mtu akiokoka ni vyema afunge kitambaa, kwa sababu alikuwa ananyoa nywele in a certain style, ili usije ukakuwa confused. Kwa hivyo kufunga kitambaa ni vyema, lakini si kusema kwamba kuna utakatifu wote unaongoza wewe kuingia mbinguni. Lakini singili kanisa lenu, lakini nataka kusema kwamba kifungo chochote ambao si cha Mungu unafaa kudeal nacho na kuiondoa ili Mungu aweze kuonekana katika jina la Kristo. Siku nataka nikwambie hivi, kuna vifungo mingi watu wamejiwekea katika maishani mwao. Na tunaona kwamba kama Naaman alingepona mara moja, ilimchukua muda mrefu kwa sababu alienda mbele za Bwana with conceived mind, akiwa amefanya asema hivi ndivyo inafaa kufanyika. Naye mtumishi wa Mungu Elisha akasimama akasema kwamba mwambie ajioshe mara 7, akipona fine, aikubali sawa, aikataa aende. Na ile Utajiri wote alikuwa amebeba, nani hakuwa na haja naye, aliwachilia tu. Lakini wakati alikubali Naamani, tunaona kwamba alipenda Elisha sana, ni kwa sababu tradition yake aliweka chini na Mungu akapata kuonekana. Jioni ya leo, msikilizaji wangu nikisikiliza, ni mambo gani imefunga maisha yako? Ni mambo gani ambayo umenena imefunga watoto wako? Ni mambo gani ambayo ilinena baba yako au mama yako imekufunga wewe? Lazima uondoe mtu wa kabila lenu. Wale watu ambao tunalewa wakati huu hawajui, tunalewa town, hawajui mambo ya ukabila. They don't know the differences ya kabila hii kabila lingine. They have no those boundaries of tribe. Na kwa hivyo, kwa sababu uliweka maneno kwa boma lenu, utafanya ndoa ya watoto wako ina shake up. Siku ya leo nataka nikwambie hivi, may the Holy Spirit get upon your life, apate kusaidia. Mzee unaumia na kuna watoto wako wameoleka na watu matajiri, lakini yule wa kwanza na wa pili vile hajapata mali, wewe unaumia, unaichungulia mali yao kwa umbali na haikusaidii kamwe. May God help you. Wacha ufalme wa Mungu ukuje. Yesu alisema kwamba ufalme wa Mungu na ukuje na mapenzi ya Yesu itendeke katika maishani mwako. Patia Mungu nafasi, matendo ya Mungu itendeke katika maishani mwako. Wewe na jamii yako mtakuwa huru in the mighty name of Jesus. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Mimi niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a, I'm one of his pastors. Tuko pale Githurai 45. Ukifika Progressive Stage utaenda mwendo wa 200 meters. Ukiingia ndani tutaona kanisa kubwa. Kutoka Progressive Stage utatembea na barabara tu ya rami, utaona kibao yangu na kibao ya Kibisho Harrison Ng'ang'a on your left hand side. Ukitoka Mwiki pande ya Mwihoko is on the left, right, left, right hand side. Kutoka Githurai left hand side. Ukiingia mahali pale na kuanga available on Monday, Tuesday, Wednesday and Friday kutoka asubuhi mpaka saa 6. Ukija mahali pale kutoka saa 2:30 utanipata. Tupata kushauriana. Kanisa letu tuko pale, ukikuja kutoka saa 2 mpaka saa 6:30, saa 7 hapo tutasoma pamoja. Mungu akubariki sana, akutendee makubwa. Na tuko na conference kuanzia tarehe 18 ya vijana mpaka 22nd. Welcome to the conference na Mungu atakubariki. Bye bye, we meet next time. Don't fail to remember that wakati ufalme wa Mungu umekuja katika maishani mwako, will yako inaondoka na Mungu ana prevail. May God bless you so much. We next time, a time like now. Bye bye. Good night. Amen. Amen. Amen.